Alhamdulillahi alqa'il fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, walladhina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Wassalatu wassalamu ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qa'il, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadanu ila Ramadana mukaffiratu ma bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudih lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas wa ya ayuha al-mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kubwa miongoni mwa neema hizo ni kutuamsha salama na akatujaza afya tele, lakini pia akatuwafikisha akatusogeza pahala hapa patukufu, pahala ambapo haridhii katika muda kama huu kumuona yoyote katika waja wake akishughulishwa na jambo lingine lisilokuwa hili ambalo sisi tumelikusanyikia, nalo ni swala ya Ijumaa. Tuna haki kusema alhamdulillah. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyotufundisha na kutuongoza katika njia hii na akaifanya vizuri kazi yake, na hatimaye leo sote tumwelekea katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila alichoturuzuku na kutuneemesha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni hivyo wakati wote wa uhai na maisha yetu mpaka pale yatakapokoma kwa kukuta mauti yetu, basi yatukute katika hali na sifa kwamba sisi ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukizidisha kumwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika imani yenye uthabiti, lakini pia atufishe katika yakini ya takwa. Ndugu zanguni, niseme tena alhamdulillah, na hii ni kwa sababu tumekutana tena katika Ramadhani ya mwaka 1442 sawa na 2021, kama tulivyoachana katika Ramadhani iliyopita. Na walillahi alhamdu, leo ni Ijumaa ya kipekee kwa sababu ndiyo Ijumaa ya kwanza. Nimuombe Mwenyezi Mungu mapema kabisa azitakabali ibada zetu na azipokee amali zetu njema katika yale yote ambayo kwamba tutajikusuru na kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu. Ndugu zanguni, maneno ya kusema katika mwezi wa Ramadhani ni mengi, lakini uzuri ni kwamba siku zote yanakuwa ni yale yale.
Leo niyafupishe kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anapenda sote tuwe ni katika watu wa pepo, watu wema. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi fupi anasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa yeye mwenyewe kuingia peponi. Kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia peponi. Akaleta istithna kwa kusema illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waliokuwa mbele yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walistaghrib kidogo, yani waliona ajabu, hivi pepo na yale yanayosemwa mazuri yake yaliyomo peponi na neema zake, na moto na yale yanayotajwa juu ya ukali wa adhabu yake na udhalili uliokuwemo motoni, kuna mtu atakayekataa kwenda peponi? Wakamwelekea tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, waman aba ya Rasulullah, hivi ni nani huyo atakayekataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba, yule atakayenitii, atakayefuata miongozo yangu, atakayepambana juu ya nafsi yake na akaishinda kwa kufuata miongozo yangu, huyo ataingia peponi. Na ama yule atakayeacha hayo, huyu ndio waliokataa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu tunaotaka na kuingia peponi. Kwa maana hiyo, kuna kila njia na wepesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea ili lituhakikishie hilo la sisi kuingia peponi. Binadamu kila unayemuona ana makosa, ana dhambi. Mtume ananukuu hadithi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ni hadithi al-Quds, anasema kullukum khata'un, nyote mna makosa. Hii inatutayarisha na kutuweka kupata kujijua kwamba kila munayemuona kuanzia mimi huku juu na nyinyi, kila mmoja ana yake makosa. Na makosa, ndugu yangu, ni dosari, makosa ni kizuizi, makosa ni kizingiti cha mtu kuingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wepesi na njia mbalimbali za kutuhakikishia sisi tutakasike na tusafike kutokana na makosa yetu. Miongoni mwa njia hizo ni kutuletea mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa njia hizo ni kutulazimisha tufunge swaumu ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, niwaambie, lengo kubwa la Ramadhani ni kusafika na kutakasika kutokana na machafu na makosa tuliyokuwa nayo. Kila aliyoipokea Ramadhani mwaka huu aipokee kwa lengo hilo la kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili asafishike na makosa yaliyokuwa yamemjaa, ameyabeba kichwani kwake, kwa sababu kwa kuwa nayo makosa hayo ni kizingiti tosha cha kuwa yeye sio mwenye kuwekwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuipokee Ramadhani hii ya mwaka huu kwa sura hiyo na kwa uelewa huu kwamba Ramadhani ni mwezi pamoja na saumu ya Ramadhani ni ibada, lakini lengo lake ni kuja kututakasa sisi na makosa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kutakasika. Katika hilo la Mwenyezi Mungu kutuwekea njia za kututakasa na makosa yetu, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Abu Huraira moja kwa moja, lakini imenukuliwa katika kitabu cha Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-salawatu khamsu, Kuswali swala tano, waljum'atu ila aljumaa, na kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, swala tano kila siku na Ijumaa mpaka Ijumaa. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Vitu vitatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mukaffiratu ma bainahu, hivi vitu ni vyenye kusafisha, ni kafara, ni brush, ni ufagio, kama ni maji yenye sabuni ya kumuondolea mtu na kumsafisha makosa yake yaliyokuwa katikati ya vitu hivi. Swala mpaka swala nyingine, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Hivi vitu Mwenyezi Mungu ametuletea vipate kutusafisha. Kivipi? Idha jituni bal kabairu, pale atakapoepukwa makosa na madhambi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuepukana na madhambi yetu na tupate kuitumia vizuri nafasi iliyokuwemo baina ya swala na swala nyingine, nafasi iliyokuwa vizuri kati ya Ijumaa na Ijumaa nyingine, na pia muda uliokuwepo kati ya Ramadhani na Ramadhani nyingine. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul huwallahu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas wa ya ayyuhal mu'minuna kiram, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia namswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nakuhusieni kwa mara nyingine kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, tupo katika mwezi wa Ramadhani, na kama nilivyosema, Ramadhani ni moja katika zile nafasi anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuzitumie vyema, tupate kuhakikisha zinatutakasa na makosa na maasi na madhambi tuliyokuwa nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani ya mwaka huu ni Ramadhani ambayo kwamba pia itakuja kuzirekebisha Ramadhani zetu zote zilizotangulia. Niliwahi kumwambia mtu mmoja kwamba tushukuru sana kile kitendo cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mwaka wewe anakutia katika Ramadhani, unajikuta uko kwenye Ramadhani. Kwa tofauti ya umri tuliokuwa nao, kuna mtu ana umri wa miaka 70, 80, 90, 40. Nikwambie bahati iliyoje wewe umepata Ramadhani miaka yako yote hii, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amebahatika kuswali kufunga Ramadhani 9 tu katika umri wake. Jiulize wewe ni ngapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amefunga Ramadhani 9 tu katika umri wake, 9, hakupata hata ya kumi. Na kama wanavyosema wanahistoria, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hizo Ramadhani 9 zote zote ni siku 29, ila moja tu alipata siku 30. Ni chache sana. Lakini wewe na mie, mimi nilosimama hapa na Ramadhani zaidi ya 10 na 20 na kitu tangu mwaka nilobale nilipoingia katika Ramadhani, lakini sidhani Ramadhani zote hizi kwamba iko japo moja naweza kwenda nikajifaragua nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, hebu tizama Ramadhani yangu hii, iweke hapo ipate kunisaidia. Hayo najizungumzia mimi, sijui wewe mwenzangu ulionipa masikio yako na kunisotolea macho kunitizama, ushawahi kujiuliza hivi? Sasa tukumbushane, maadamu tuko hai Na tunazipata dakika kama hizi na Mwenyezi Mungu anatuwafikisha, tunakusanyika na tunakaa kusikiliza maneno kama haya. Hatuna haja ya maneno mengi sana. Maneno ni kwamba Ramadhani ni fursa nzuri kabisa na tuitumie. Jikumbushe wewe, wangapi ambao ulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana leo hawapo, na huko walipo wanakuonea wewe wivu, umeipata Ramadhani hii, kwa sababu wao kule walizokuwa nazo huenda zote shaambiwa hizi hazifai, wanatamani hivi sasa warudi. Lau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, lao ningekuwa najua huku kulivyo ni hivi, ningefanya wingi wa wingi wa kutafuta kheri. Haya ni maneno anayasema kila aliyokuwa mtu kaburini hivi sasa, kwa sababu inqata amal, la siyama wala zakata wala sala wala tatawuan wala kadha minal qurbati, hana lolote ambalo kule atakaloweza kulifanya likamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda ikiwa ameyafanya yale moja katika mambo matatu na ikawa wewe unamwombea Mwenyezi Mungu, lakini si wote wanaombewa Mwenyezi Mungu. Bwana, mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema almadhi fata, jana ishapita, walmuammalu ghaibun, na hiyo kesho ni bahati mbaya kuipata. Fa anta fi saati allati anta fiha, jitambue kwamba wewe upo katika saa ambayo umo ndani yake, ndio ifanyie kazi. Siku uliokuwa ndani yake ndio uitumie hiyo. Mmoja katika wanachuoni pia aliwahi kusema maneno kama hayo. Huyu ni Dr. Aidh al-Qarni katika kitabu chake kakiita La Tahzan, amesema yaumuka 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 yaumuka, yani anamaanisha nini? Siku yako ni hii leo yako, itumie hii leo kurekebisha jana, itumie hii leo kuipanga vizuri kesho kabla haijakuja. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Tupo katika mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno machache tunimalize hutuba hii, sina haja ya kukuchosha, ili tukafanye mambo mengine, tukasome Qur'ani, tukatoe sadaka, tukaitikafu misikitini. Anasema maneno machache katika hadithi alipokea Abu Huraira na pia Imam Muslim na Imam Bukhari pia wamezinukuu katika vitabu vyao, kila mmoja kwa namba tofauti. Maneno mazuri kabisa. Anasema man sama Ramadhana, mtu atakaifunga Ramadhani iliyomfikia kama hivi mimi na wewe, lakini imana, kwa kuamini kwamba Mungu yupo na ndio alomletea hii, na Ramadhani ni kweli, ni haki. Ramadhani inatoka kwa Mwenyezi Mungu ninayemwamini, ndio imana. Sio kwamba ni kitu najikuta tu, ni fashion, ni kalenda kwamba sasa tuko katika Shabani, tuko kwenye Rajabu, tuko kwenye Ramadhani, tuko hapana. Imeletwa Ramadhani hali ya kuwa unaamini wewe inatoka kwa Mwenyezi Mungu hii, ukaifunga kwa kuamini hivyo, lakini wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah. Sio umejikuta umefunga tu. Nafunga Ramadhani ili Mungu anilipe. Nafunga Ramadhani sio kwa kuonyesha watu, kwa sababu wenzangu wote wamefunga na mimi hapa shughulini au maskani au hapa nyumbani, nisipofunga nitaonekana si lolote si chochote. Unafunga ihtisaban, kwa kutaka malipo, takallufan, kwa kutekeleza wajibu wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuiona sio ngumu kwamba haishi tabu hizi, dhiki hizi. Unafunga imani kwa kuamini, lakini unafunga Ramadhani hii pia kwa kutaraji malipo. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuambia wewe, anasema huyu ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa kweli yale yote aliyoyafanya huko nyuma katika madhambi yake. Ni nani katika mimi na wewe asiyotaka kusamehewa madhambi yake? Ramadhani imekuja ni njia, Ramadhani imekuja ni nyenzo, Ramadhani imekuja ni kifaa, tukitumieni katika kutusafisha na makosa yetu. Na hayo ni yale tuliyosema katika wiki moja kabla ya leo. Tuipokeeni Ramadhani kiroho zaidi kuliko kuipokea kwa kiwiliwili. Narudia tena maneno yake. Kuna watu Ramadhani mapokezi yao wao wanaipokea sana kwa ajili ya miili yao. Hivi kaka hapa, lakini anawaza hivi, nitafuturu mimi nini leo?
Anatamani hii siku ishi. Na magomvi yalikuwa katika majumbani ni kuhusiana na mili. Nyumba haina sukari, nyumba haina chumvi, haiwezekani, friji langu limeharibika, vyakula vitaoza. Hayo yote hayafanyiki kabla ya Ramadhani. Hapana, Ramadhani ni mwezi, kazi yake roho, mwili kidogo ndio hiyo sumu utasifu kidogo sana. Fungeni mpate kupata siha za mwili wenu, lakini kikubwa Ramadhani ni kwa ajili ya hiyo roho uliokuwa nayo, ndiyo yenye kusimamisha mwili wako. Ipokee Ramadhani leo kiroho zaidi. Umepata cha kukula katika maeneo hayo, magimbi, vitumbua, sawa. Umekosa maji yanakutosha, tende inakutosha. Ni kubadilisha tu maeneo ya kula. Kile kile ulikuwa ukila jana ndio hicho hicho utakula leo. Sema utabadilisha wakati. Ulikuwa unakula asubuhi, mchana, jioni, sasa hivi utakula magharibi saa 6 usiku, na kama mlafi utakula na huko wakati wa daku usiku sana huko. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nikuombe na wewe mfanya biashara, ipokee Ramadhani kiroho. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani zile aya mwisho anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mungu anakutakieni wepesi wala hawatakii uzito. Wewe mfanya biashara unasikia maneno haya, hayo ni maneno ya Mungu. Imekuwaje umepandisha vitu bei katika mwezi wa Ramadhani? Miogo bei si ile, eh? Nazi bei sio ile, mafuta bei sio ile, sukari umeficha, ngano haionekani kabisa. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu anawatakia waja wake wepesi. Wewe unagombana na Mwenyezi Mungu kwa kuwafanyia uzito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu bilhanafiyati samha, mie nimeletewa dini hii, nimetumwa katika dini hii ya kusamehe sana. Hebu kuwa msamehevu na wewe humu katika Ramadhani, shusha bei kabisa ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho, hadithi ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada qawla zur wal amala bih, yule ambaye haachi uongo na yule ambaye hawachi kuufanya uongo ndio kazi yake ya kumbakisha katika kazi yake, mtu huyu falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mungu hana haja mtu huyu aache chakula chake wala aache kinywaji chake, aendelee kula na kunywa kwa sababu hapati kitu, kwa sababu ya uongo. Zitizameni sana hizi wallahi wallahi zenu hizi, wallahi wallahi wallahi, ninakwambia mimi leo, wallahi nitakurudishia, wallahi kadha. Mtume anasema wallahi hii ikiwa ni ya uongo, basi waendelee kula na kunywa. Mwenyezi Mungu atubariki katika haya. Kikubwa cha mwisho kabisa, Ramadhani ni mwezi wa kujipinda. Katika ile hadithi ya Ubada bin Samit, Mtume anasema yanzurullahu ila tanafusikum fihi, Mungu anatizama mashindano yenu kukimbilia kheri katika mwezi wa Ramadhani. Basi na nyinyi fa'arullaha min anfusikum khaira, muonyesheni Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu. Soma Qur'ani, soma Qur'ani katika Ramadhani, toa sadaka katika Ramadhani, swali swala zote za sunna katika Ramadhani kama unavyohudhuria jamaa, lakini hakikisha tarawehe uachi hiyo utakayochagua wewe ya rakaa 8 kama inakutosha, haya tutajua na huko tunapokwenda, lakini ya rakaa 20 pia. Lakini haiwezekani wewe mwezi wa Ramadhani huna sunna, Ramadhani wewe huna tarawehe, Ramadhani wewe huna witri, ni mtu yule yule. Kwa nini? Hujaelewa maana halisi ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atubariki, tuipokee Ramadhani kiroho zaidi, ili tuiweke katika nafasi ambazo kwamba nayo itatuweka katika nafasi njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubbak fihi bijahi indaka farij 'anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami' sahabati rasul Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib Wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jism wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amanan min al 'adhab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum.